Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mbele yenu tunataka kuingia Sunday School. Hii siku ya leo ni siku ya GFS na Boys Brigade. Lakini hatujajifundisha hayo, tunaomba Mungu atusaidie mwaka ujao tutafanya. Na siku ya leo tunataka kuwakumbusha neno la Mungu kutoka Luka Mtakatifu mlango wa 17 kuanzia 11 ukiendelea. Wakati Yesu aliponya wagonjwa 10 waliokuwa wakijikuna sana akipita kwa kijiji, na wakapata uponyaji, na moja yao alirudi kushukuru Mungu akabarikiwa pamoja na nyumba yake. Asanteni. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tukishafanya mtupigie makofi, kwa sababu hata wewe mwenyewe ukiletwa hapa mbele huwezi kufanya kama hao watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. Natumai mtabarikiwa.
God is good all the time. All the time. God is good and that is nature. Wow. Mimi ndiye njia, aniaminie mimi hataona njaa wala kiu. Yesu mwana wa Mungu, njoo tusaidie wateseka. Mungu saidia wanao wanateseka sana. Mungu asante kwa uponyaji. Wow! Yesu mwana wa Mungu, asante kwa uponyaji. Mmepona. Asante. Yesu mwana wa Mungu, asante kwa uponyaji. Mungu, nimeponya wengi, lakini mmoja amekuja kutoa shukrani. Niende na nyumba yake. Huyu Yesu ndiyo maana mimi nampa sifa, ametenda mema. Huyu Yesu ndiyo maana mimi nampa sifa. Nampa sifa ndiyo maana mimi nampa sifa. Nampa sifa ndiyo maana mimi nampa sifa. Huyu Yesu ndiyo maana mimi nampa sifa. Nampa sifa ndiyo maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema.
Huyu Yesu ndiyo maana mimi nampa sifa.
Ndiyo maana mimi
nampa sifa ndiyo maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana mimi na sauti. Ametenda
Huyu Yesu ndiyo maana mimi nampa sifa.
Sauti.
Ametenda mema. Huyu Yesu ndiyo maana mimi nampa sifa.
Ndio maana mimi
Nampa sifa ndiyo maana mimi nampa sifa.
Ndio maana mimi
Nampa sifa ndiyo maana mimi nampa sifa.
Bwana Yesu asifiwe. Tuwapigie watoto wetu makofi mazuri. Leo wametufundisha kwamba ni vyema kumshukuru Bwana. Amen. Wazazi, Bwana Yesu asifiwe. Ni vyema kumshukuru Bwana. Bwana anapotutendea tuweze kuwa na sababu ya kumwambia Bwana asante. Waliponywa wangapi? Lakini wangapi walitoa shukurani?
Jiulize wewe nawe wewe unatoa shukurani? Wametuchallenge hapo. Na pia naona kwamba kuna vipawa Mungu anachipuza kwa watoto, tuendelee kuwaombea ili Bwana azidi kuwatenda mema, si ndio? Na ninaona kuna GFS hapa, tuseme kwamba hatuna GFS. Wanaanzia miaka mingapi? Miaka 6. Sione. Ningeuliza wazee wetu tuangalie watoto wetu vizuri. Naona hapa kuna zaidi ya miaka 6, wako wengi sana. Kwa hivyo tufanye jukumu na tufanye vile ambavyo inatakikana kwa ajili ya GFS. Bwana Yesu asifiwe. Na tuombe kwa ajili ya watoto. Tunyoshe mikono kwa ajili ya watoto wetu. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo tunawabarikisha Bwana watoto hawa ambao ni zawadi umetupa kama wazazi. Mfalme, tunaweka Bwana mbele zako na mwako mikononi, ya kwamba Kristo aliposema kwamba Bwana acheni watoto wadogo wakaje kwako, maana ufalme wa mbinguni Bwana ni wao, na hata hawa ni baadhi ya wale watoto Bwana uliowaambia kwamba wakaje kwako, maana ufalme wa mbinguni Bwana ni wao. Tunawakabidhi mbele zako kwamba Bwana utawalinda, utawahifadhi sawasawa na neema yako. Tunaomba afya njema, tunaomba ukuu wako Bwana uzidi kuonekana wanapoendelea na mafundisho yao. Jehova, tunaomba kwamba Bwana ukaendelee kuonekana kwa ajili ya maisha yao, ili mfalme wakae kielelezo, si majumbani peke yake Bwana, hata kwa ajili ya nchi nzima, kwa utukufu wa jina lako, kwa sababu Kristo unastahili. Hata katika masomo yao tunaomba kwamba Bwana ukafungua akili zao, ili Mungu wetu ukainuliwe, kwa sababu mwaminifu. Na hata wazazi na walimu wanaowafundisha Bwana ukawapatie neema na nguvu na ushindi wa ajabu, kwa sababu Kristo unastahili. Tunaomba kwa imani kwa Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Tuwapigie makofi mazuri wanapotoka. Zamani watoto walienda kwa Yesu. Oh, zamani watoto. Haya basi, ni wakati wa vijana wanarika tuweze kumsifu Bwana. Wanarika, naona pale tumenunuliwa kitabu cha Golden Bells. Leo wamesema naimba Kiswahili. Wanarika wapo, si kwamba eti hawako, na waona pale nyuma. Naomba msonge mbele tuimbe. Tunaimba kitabu ya Simple leo Kiswahili. Juzi tuliimba ya Kiingereza, wengi wakaogopa. Kwa hivyo leo tunaimba Kiswahili. Karibuni wanarika. Wajua ni kujivunia kwa umri ambao Bwana amekupa. Maana baada hii wakina mama watakuja na kina baba watakuja. Then nitauliza kama kila mtu amesimama wapi, ndio tutajua. Bwana Yesu asifiwe. Haya, wanarika leo hawako na waona wengine. Haya, wanarika, tutaimba wimbo wa 319. 319, tufani inapovuma sana moyoni mwangu, huona pa kujificha mkononi mwa Mungu. Amen. Haya, mtatusaidia maana najua tuko wengi sasa hivi kuliko watu wote. Tufane inapovuma sana moyoni mwangu, ebu ona pa kujificha mkononi mwangu. Unificha, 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 adui atanipata. Unificha, unificha, Na wababa mjitayarishe wakitoka kina mama.
Baba, karibuni kama tuweze kumsifu Bwana. Haleluya. Tuwapigie makofi mazuri wa kama wetu. Wanaongezeka, si ndio? Wanaongezeka, si ndio? Haya. Ukiona kama wako hayuko hapo, naomba nikupe changamoto leo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu kina mama geukeni upande huu muangalie kama wako yuko hapo. Kama hayuko hapo kwa neema ya Bwana, na kama bado Bwana hajamwita, basi fanya bidii tuungane na yeye. Amen. Kina mama hoye, kuna mama hai. Ili tunapokuwa mahali hapa tuwe tuko kamili kamili, si ndio? Akiwa upande huu na wewe uko upande pale, watoto wanakaa mbele, si ni baraka? Amen. Asanteni kwa hiyo, naamini kwamba mtafanya evangelism ya family ili kwamba sote tumwabudu Bwana. Wakati huu ni wakati wa praise and worship team. Karibuni.
Simama tukamsifu Mungu.
Nimepata amani, amani, amani. Nimepata amani, amani yake Bwana. Nimepata amani, amani, amani. Nimepata amani, amani yake Bwana. Nimepata amani, amani, amani. Nimepata amani, amani yake Bwana. Nimepata amani, amani, amani. Nimepata amani, amani yake Bwana. Nimepata ushindi, ushindi, ushindi. Nimepata ushindi, ushindi wake Bwana. Nimepata ushindi, ushindi, ushindi. Nimepata ushindi, ushindi wake Bwana. Tumepata ushindi, ushindi, ushindi. Tumepata ushindi, ushindi wake Bwana. Nimepata ushindi, ushindi, ushindi. Nimepata ushindi, ushindi wake Bwana. Nimepata baraka, baraka, baraka. Nimepata baraka, baraka yake Bwana. Nimepata baraka, baraka, baraka. Nimepata baraka, baraka zake Bwana. Tumepata amani, amani, amani. Tumepata amani, amani yake Bwana. Tumepata amani, amani, amani. Tumepata amani, amani yake Bwana. Nimepata furaha, furaha, furaha. Nimepata furaha, furaha yake Bwana. Nimepata furaha, furaha, furaha. Nimepata furaha, furaha yake Bwana. Nimepata uzima, uzima, uzima. Nimepata uzima, uzima wake Bwana. Nimepata uzima, uzima, uzima. Nimepata uzima, uzima wake Bwana. Kama umebarikiwa sema amina. Amina. Kama umebarikiwa sema amina. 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 Sema amina. Amina.
Mema sana. Amenitendea mema Baba, huyu Yesu amenitendea mema, mema sana. Amenitendea mengi Baba, huyu Yesu amenitendea mema, mema sana. Amenitendea mema Baba, huyu Yesu amenitendea mema, mema sana. Amenitendea mengi mimi, huyu Yesu amenitendea mema, mema sana. Amenitendea mengi mimi, huyu Yesu amenitendea mema, mema sana. Amenitendea mengi mimi, huyu Yesu amenitendea mema, mema sana. Amenitendea mengi mimi, huyu Yesu amenitendea mema, mema sana. Amenitendea mema, huyu Yesu amenitendea mema, mema sana. Amenitendea mengi mimi, huyu Yesu amenitendea mema, mema sana. Amenitendea mema, huyu Yesu amenitendea mema, mema sana. Hakika Bwana umetenda mema juu ya maisha yetu. Hakuna ambaye hana ushuhuda yale ambayo umemtendea katika maisha yake. Hivyo basi tukuka asubuhi njema ya leo, kwa sababu mioyo hii yote Bwana inakutukuza kwa sababu ya makuu ambayo unaendelea kutenda. Jehova, barikiwa, inuliwa mwana wa Mungu, kwa sababu ni hosana juu mbinguni. Tukuka ndani ya mioyo watu wako siku ya leo, kwamba furaha uliachilia pale msalabani, kwamba yote yalikwisha Bwana kwetu yawe yamekwisha, na hivyo basi uendelee kutuweka huru na kutupatia neema ya kutembea pamoja nawe. Wacha Mungu vizuizi vyote vilivyoko katika ulimwengu huu Bwana, e Bwana wa mbinguni, ukapate kutuwezesha, kwa sababu nasi hata hatuna nguvu hizo za kumshinda huyu shetani. Pambana nao Bwana wanapambana na watu wako, endelea Bwana kuwapigania na kuwainua. Wacha siku ya leo Mungu wa mbinguni, kutana na haja za moyo watu wako, kwamba yale yote yanayopitia mfalme wa amani wanapoyaleta katika msalaba wako, iwe yote yamekwisha Bwana. Walio wagonjwa wafunguliwe, walio na mahangaiko Bwana ukapatie furaha yao, wanaosumbuka katika maisha Bwana warudishie Bwana furaha yao Jehova. Walioibiwa maisha yao Bwana, achilia neema tena katika maisha yao, na ni katika jina la Yesu Kristo Bwana mkombozi wetu, amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Je, tuko na raha tunapokuwa katika nyumba ya Bwana? Amen. Nitaingia huku na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Baba, nitaingia lango lake na sifa
Moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni.
Hayo ndiyo matazamio yetu ya kwamba tunapoendelea kumwabudu Bwana.
Tunapoendelea kumtafuta huyu Yesu siku zote za maisha yetu, siku moja tutafika mbinguni. Amen. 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 Basi wakati huu ni pishe kipindi cha matangazo. Karibu mwenye kutangaza matangazo ya kanisa. Tupigie makofi mazuri.